Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa 5 2021, na kesho kutwa hapa tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 tutaweza kushuhudia mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Namungo FC lakini pia na klabu ya Yanga Sports Club. Yanga wanakwenda kufunga hesabu zao kwa Namungo, yani wanakwenda kumalizana na Namungo kabisa, na kama nilivyokuambia mchezo wa kwanza Namungo na Yanga walitoka draw ya bao 1-1, so Yanga wanakwenda kumalizana na Namungo katika ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini changamoto ambayo imekuja kuwa kubwa sana, ambayo inazidi kuenea katika mitandao na ambayo inafanya tuhisi kuna mawili yanaweza kutokea, mchezo ule ukachezwa au usichezwe. Kwa nini nasema hayo? Ni kwa sababu nadhani video ya mwanzo ambayo nimekuwekea ilikuwa inaelezea ni yapi ambayo aliyasema au ameyasema afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuhusiana na mchezo huo, kwamba kwa nini Simba Sports Club hadi hivi sasa hawajacheza mchezo wowote kwa raundi ya kwanza, kwa raundi ya pili na Namungo, na inakuwaje na kwa nini hivi. Lakini pia anasema kwamba ukiangalia Simba Sports Club na Namungo kuna vinasaba vya aina fulani, na mmiliki wa Namungo ni shabiki kindakindaki, lakini pia ni mwanachama wa Simba. So ni kitu ambacho kinapelekea kwamba Yanga Sports Club wanahisi vipolo vya Namungo na Simba ambavyo huenda vikachezwa mwishoni mwa msimu huu vikainufaisha zaidi Simba katika mbio za ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu 2020 2021. Nadhani video ilikuwa na maelezo ambayo yanajitosheleza, lakini tukiachana na issue hiyo, lakini bado pia ni kwamba Yanga Sports Club kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa dawa wakati Yanga wakielekea huko Mtwara kujiandaa kwa siku kadhaa kisha kwenda Lindi kwenda kuwakabili Namungo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo huo, ni zaidi ya wachezaji 6 ambao kwa sababu za kiafya hawataweza kuonekana katika mchezo huo. Kama kweli mchezo huo utachezwa, basi wachezaji hao 6 hawataweza kucheza kwa sababu hali yao ya kiafya sio nzuri. Kwa hiyo Yanga Sports Club watakosa nyota hao. Nitaomba nikutajie nyota hao na sababu, lakini pia na tutajadili nyota hao mmoja baada ya mwingine. Je, nyota hao kukosekana katika mchezo wa Yanga na Namungo, je, Yanga wanaweza kukosa matokeo au inaweza ikawaje? Lakini pia tukiangalia Namungo ni timu ambayo ni nzuri, nadhani mambo mengine tunayafahamu, imeshiriki kombe la shirikisho japo imeishia hatua ya makundi na kwenye makundi mechi zote imepoteza, lakini ni timu hata kwenye ligi ukiangalia inafanya vizuri, bado ina mechi nyingi haijacheza, lakini na position iliyopo japo sio position nzuri waliopo Namungo kwa sasa, lakini bado wana mechi nyingi za kucheza ambazo wanaweza wakajinasua katika position mbaya na kuelekea katika position nzuri. Lakini pia tukiangalia hata mechi ya raundi za kwanza na Yanga walilazimisha Yanga draw ya bao 1-1, kitu ambacho ukiangalia hata mwishoni Namungo walipata penalty ambayo kama wangeitumia vizuri basi wangeweza kuibuka na point 3, lakini mwisho wa siku hata mkwaju ule wa penalty wakaukosa, so na mchezo ukamalizika kwa draw ya bao 1-1, na hapo Yanga walikuwa wenyeji wa mchezo, na sasa tunaenda kushuhudia mchezo wa Jumamosi Namungo wakiwa wenyeji wa mchezo huo. So utakuwa ni mchezo mgumu sana, na Yanga nadhani wamejipanga, Namungo nao wamejipanga, na Namungo nadhani wanapambana zaidi ili wapate nafasi nzuri ili hata msimu ujao wawe na morali kubwa ya kupambana, kupia nao wanataka kupambana zaidi katika kombe la Azam Sports Federation Cup ili waone kama watafikia hatua nzuri, kitu ambacho kinaweza kuwapa credit kubwa kwa msimu ujao ukiona nao wanashiriki kimataifa. Kupia na Yanga nao wanataka kupata nafasi nzuri katika ligi ya Vodacom Tanzania, kitu ambacho kiwawezeshe nao kupata credit, lakini pia na wapate kama pointi za aina fulani ambazo zinaweza kuwawezesha msimu ujao au wamalize katika nafasi ambayo itawawezesha msimu ujao waweze kushiriki katika kombe la klabu bingwa. So utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini tukiangalia vikwazo tayari vimeanza. Kwa nini Azam, kwa nini Namungo lakini pia na Simba hawajacheza mchezo wowote, na hakuna timu nyingine ambayo haijacheza na timu nyingine, sana sana tukiangalia ni hizi timu za Namungo lakini pia na Simba. Lakini pointi inaweza ikabaki pale pale kwa sababu na Namungo walikuwa wanashiriki kimataifa, huku pia na Simba walikuwa wanashiriki kimataifa, kwa hiyo ratiba ilikuwa inabana, na ndio maana huenda jambo hilo likapelekea Namungo na Simba kuto kucheza mchezo wote hadi hivi sasa, na mechi hizo zikaenda kuchezwa mwishoni mwa msimu, kitu ambacho Yanga Sports Club wanaona ni kama Simba watanufaika zaidi kwa sababu ya zinazotajwa kwamba kuna vinasaba, yani au kuna ile kwamba mmiliki wa Namungo bado pia ni mwanachama wa Simba, so anaweza akaamua kuipatia Simba point 6, kwa ikawa ni rahisi Simba wao kutoa ubingwa mwishoni mwishoni kabisa. So Yanga unaambia kwamba huenda kuna mawili, waicheze ile mechi Au waigomee mpaka Simba nao wacheze mechi lakini pia na Namungo. Ni mambo ambayo yanazidi kujiri katika mitandao, lakini point kubwa ilikuwa ni kujadili wachezaji wa Yanga Sports Club ambao wataukosa mchezo huo kama kweli mchezo huo utachezwa, na nadhani ni habari ambazo zinazidi kuenea katika mitandao ya kijamii juu ya jambo hilo kwamba Yanga Sports Club huenda wakaugomea mchezo huo kuchezwa kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Namungo, mchezo ambao unachezwa huko Lindi siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni, mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini ni kwamba manager wa klabu ya Yanga Sports Club Hafidh Saleh amesema katika mchezo wao dhidi ya Namungo wanatarajiwa kuwakosa wachezaji sita ambao wamebaki jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na changamoto mbalimbali. Nitaomba wajue wachezaji hao ambao wataukosa mchezo huo kama kweli mchezo huo utachezwa siku hiyo ya Jumamosi. Mchezaji wa kwanza ni Mapinduzi Balama. Nadhani tunafahamu Mapinduzi Balama amekuwa akiuguza majeraha yake na ni kwa kipindi kirefu tangia ligi ya Vodacom imeanza hajacheza mchezo wa aina yoyote kwa sababu ya majeraha ambayo yameweza kumweka nje ya dimba kwa muda mrefu, japo kwa sasa anaendelea vizuri ila bado hajajiunga na wenzake, so naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo kama kweli mchezo huo utachezwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Carlinhos. Nadhani tulishuhudia mchezaji huyu akipata majeraha makubwa katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup round ya 5, huku Yanga wakitafuta tiketi ya kushiriki robo finali. Carlinhos aliweza kuondoka, hakuweza kumaliza zaidi ya dakika 60, kitu ambacho kinamfanya majeraha yake anaendelea kuyauguza hadi hivi sasa, so naye ataukosa mchezo huo kati ya Namungo lakini pia na Yanga. Huku pia mchezaji mwingine ni Farid Musa, naye tumeona siku za hivi karibuni haonekani uwanjani, ni kwa sababu ya majeraha alionayo ambayo yanamkumba. Huku pia mchezaji mwingine ni Haruna Niyonzima, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, tunafahamu uwezo wake, lakini pia na Carlinhos na Mapinduzi wote ni wachezaji wazuri, wote wataukosa mchezo huo kwa sababu ya majeraha ambayo yanawasumbua. Huku pia na mchezaji mwingine ambaye niseme ni tegemezi kwa sasa na ameonekana kufanya vizuri kabisa pale ambapo anapewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Young African ni Shaibu Ninja. Shaibu Ninja ni mchezaji mzuri, tunafahamu kwa sasa anatumika kama beki wa kati au beki namba 4 wa Yanga, anafanya vizuri na amekuwa akisifika sana, lakini naye amepatwa majeraha ambayo yanamfanya akae nje ya dimba kwa muda, so naye mchezo huo hatoweza kuonekana kwa sababu ameachwa jijini Dar es Salaam akiendelea na matibabu. Lakini mchezaji wa mwisho naye ambaye tumeona katika michezo kadha na kadha naye amekosekana, naye alikuwa anapatikana katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga Sports Club kuanzia kwa kocha wa kwanza Nasredi, kuanzia kwa kocha wa kwanza Zlatko Krmpotić, lakini pia na Cedric Kaze, lakini pia tukaja na kocha mwingine kwa kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi tumeshuhudia Yasin Mustafa akiwa katika kikosi cha kwanza, lakini mara baada ya hapo tumeshuhudia michezo kadha wa kadha akikosekana kwa sababu ya majeraha ambayo yanamsumbua. So hao ndio nyota wa Yanga sita ambao wataukosa mchezo dhidi ya Namungo kama mchezo huo utaweza kuchezwa, maana hatuna uhakika kama dabi iliahirishwa, na dabi ni mchezo mkubwa iliahirishwa. So na mechi ya Namungo chochote kinawezekana, kwa sababu tayari Yanga Sports Club washaanza kuzungumzia swala hilo. Kwa nini hadi hivi sasa Simba Sports Club hawajacheza mchezo wote dhidi ya Namungo katika ligi ya Vodacom Tanzania, japo wote walikuwa wanashiriki kimataifa ya Namungo wao wakishiriki shirikisho na wakaishia hatua ya makundi, na Simba wakishiriki kombe la klabu bingwa, ambapo sasa wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs weekend hii ya tarehe 15 huko South Africa katika hatua ya robo finali. Simba bado wako kimataifa na tunatarajia kuona wakifanya ambacho wanaenda kukifanya huko South Africa weekend hii, lakini huenda mechi hizi za Simba na Namungo kutokuchezwa labda ni kwa sababu timu zote zilikuwa zinashiriki kimataifa, lakini humu katikati tumeshuhudia michezo ya kimataifa ya kufuzu kuelekea AFCON ya nadhani zimekuwa ni michezo ambazo zimefanya ligi kusimama. Kwa hiyo nadhani ndio maana nafasi ya Simba na Namungo kucheza nadhani ndio maana imeshindwa kupatikana. Lakini pia tumeshuhudia taifa la Tanzania likiingia katika masikitiko makubwa tarehe 17 mwezi wa tatu mara baada ya kufiwa na rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, na ligi ikasimama mara baada ya siku 21 za maombolezo. So hizo zote ni emergency ambazo najaribu kukutajia ambazo zimepelekea ligi kusimama, ligi kupisha kalenda za FIFA. So hizi ndo zimesababisha nadhani TFF na bodi ya ligi kushindwa kuipanga Simba na Namungo wacheze lini kwa sababu ya mfululizo wa mechi, huku pia na ligi kusimama kwa muda kupisha kalenda za FIFA, lakini pia na lile tukio la msiba ambalo liliweza maombolezo yale ya msiba ambayo yaliweza kudumu takriban siku 21. Sijajua Yanga Sports Club kweli watasimamia msimamo wao kwamba huenda na mchezo huo wakahususa kwa sababu ya kile wanachodai kwamba huenda Simba Sports Club watakuja kunufaika na pointi 6 kutoka kwa Namungo mwishoni mwa msimu huu, na ndio maana hata Namungo haijachezeshwa katika siku za hivi karibuni kucheza na Simba. Ndani ya ratiba wameshindwa kuipanga vizuri, alafu wanaenda Mwishoni, so Simba watanufaika zaidi kuliko timu yoyote, na hiyo inaweza ikawa ni mbinu ya Simba Sports Club kupata ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Sio mimi bali ni maneno ambayo ameyatoa, na nadhani video ya kwanza utakuwa umemsikiliza vizuri akielezea kwa kina afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Je, unazungumziaje pengo hili la wachezaji hawa sita ambao wataukosa mchezo huo kama utachezwa? Na unahisi wachezaji hawa kukosekana katika mchezo huo inaweza ikafanya Yanga Sports Club wasipate matokeo na ikawa ina manufaa zaidi kwa timu ya Namungo? Una yapi? Share kwenye pana comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.